Natambua kazi kubwa inayofanywa na skuli ya Balloon, wanasaikolojia pamoja na walimu, wazazi, walezi na wanafunzi tangu kuanzishwa kwake mwaka 2023 ikiwa na idadi ya wanafunzi 11, ikiwa wanawake 5 na wanaume 6, pamoja na walimu wawili na wanasaikolojia 3. Ndugu washiriki, nimeelezwa kuwa skuli hii sasa imetimiza mwaka mmoja na ina idadi ya wanafunzi 20 na inategemewa kuongezeka zaidi mnamo mwaka 2025, kwani uandikishaji wa wanafunzi bado unaendelea, wanafunzi wapya bado inaendelea. Ndugu washiriki, ninaamini kwamba washiriki wote mmeyasikia vyema maneno ya watoa mada pamoja na kuona vipaji mbalimbali ambavyo vimeonekana hapa vya watoto wetu. Hivyo hatuna budi kuwapongeza na kuwaombea dua kwa Mwenyezi Mungu wawe watoto wema na viongozi bora hapo baadaye. Pia niwapongeze sana kwa kuwa makini na kuchangia na kutoa mawazo yenu yenye tija kwa mustakabali wa nchi katika kufikia malengo ya serikali ya Dira ya Maendeleo ya Zanzibar 2050. Pia tuwe mabalozi wazuri wa jamii na familia zetu. Mnavyofahamu, amani na utulivu katika nchi yetu huzaa maendeleo ya kijamii, kiuchumi na kisiasa. Hivyo kama viongozi na wazazi tunawajibika kuhakikisha kuwa tunapinga vitendo vya udhalilishaji na vitendo vyovyote viovu katika jamii vinavyoashiria uvunjifu wa amani katika ngazi mbalimbali na kuona kuwa watoto wetu wanalindwa na kupata haki zao za msingi. Kwani wahanga wakubwa ni wanawake, watoto, wazee, vijana na watu wenye ulemavu panapotokea uvunjifu wa amani. Kusema la kweli, niwashukuru sana Balloon School pamoja na wanasaikolojia. Nimefurahishwa sana na mambo mengi yaliyotokea hapa. Nimefurahishwa na vipaji mbalimbali vilivyoonyeshwa, lakini vile vile nimefurahishwa na wanasaikolojia jinsi mlivyotoa mada na wanajamii, na washajihisha kwamba mnafahamu kwamba kuna vitendo vingi vya udhalilishaji na vitendo viovu ambavyo vinavyotendeka, lakini hii skuli iwe kama ni hazina. Kuna vitu mbalimbali ambavyo viko katika eneo moja, kwa hivyo mnatakiwa mvitumie kwa uangalifu na kwa makini. Lakini vile vile kama kunatokea tatizo lolote mnaweza kuripoti. Kwa mfano kama haya matukio ya udhalilishaji, mnaweza kuripoti kwa sheha na watu wengine mbalimbali ambao wanajulikana kisheria ili kuweza kuwakamata wahalifu na kuweza kuwatia katika hatia na badala yake kupata adhabu stahiki.
Tunatakiwa tujaze fomu, tuwalete watoto wetu waje wapate elimu. Naibu shehe akasema msiwapeleke mbali, jamani, wanaobaka ni wanaume, lakini mpaka wanawake tunabaka. Uongo. Kuna mashangazi siku hizi yapo yanachukua watoto wadogo, yanaweka ndani, yanawahudumia kila kitu. Hawaoni umuhimu wa watoto wa wenzao kuwaenda shule na waende wakapate taaluma. Ulimwengu wa sasa ni elimu jamani. Na ondoka kwenye baluni na kwenda kwa wanasaikolojia. Wanasaikolojia na wao pia si wa zamani, yani ni wapya, lakini kwa kazi wanayoifanya kwa Zanzibar hii wao ni wa mwanzo. Sote ni wahanga kwenye masuala ya akili. Tunapitia challenge nyingi kwenye maisha yetu. Ulezi, tunaachiwa wanawake peke yetu, ama nasema uongo? Baba amekufa, baba wadogo hakuna, shangazi hakuna. Shangazi akija atakuja kukuuliza, kwani marehemu kaka si aliacha ile simu ya smartphone? Yani anaulizia hivyo, haulizi uniform ya mtoto, fee ya mtoto, hawaulizi hivyo vitu. Kwa hiyo ni msongo wa mawazo unaotupelekea sisi kuingia kwenye hayo masuala ya afya ya akili.
Wazazi, walimu na wanafunzi wetu kwa ujumla. Mimi napenda kusema alhamdulillahi rabbil alamin, kwa sababu kitu kidogo lakini si kazi rahisi. Nadhani nyinyi wenyewe mmeshuhudia na mmeweza kuona. Namshukuru Mwenyezi Mungu, na washukuru wazazi, na washukuru wageni wote, wadau wetu wa saikolojia, Yosoa na wote wote kabisa. Na shukurani za pekee kabisa kwa mume wangu kipenzi Mr. Abdul. Asanteni sana.
Sisi wanasaikolojia tuna program maalum kwa ajili ya watoto. Ni skuli chache sana kwa Zanzibar hii ambazo zina wataalamu wa saikolojia na malezi. Tukimwona mtoto ana huzuni, mtoto hajielewelewi, ufahamu umeshuka, tunatumia mbinu mbalimbali za kisaikolojia kuweza kumhudumia. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kupokea huduma zetu. Tunapokea watu wa aina tofauti, watumiaji wa dawa za kulevya, tumeambua watoto wanakojoa kitandani, Kuna matatizo haya, watoto ufahamu mdogo, migogoro ya ndoa, familia. Kwa hiyo tupo wataalamu wa kutosha, tunawakaribisha sana, na pia tunaambia kwamba waleteni watoto wenu Balloon ni skuli bora. Mimi nikija mara nyingi naangalia watoto ambao ni watoto wenye watoto ambao wenye kujiamini. Tumeona kwa sababu mtoto hata umsomeshe vipi kama hana hali ya kujiamini, wasingeweza kufanya vitu ambavyo viko hapo.
Tumefarijika sana na kutokana na utaalamu wao wa afya ya akili, sisi kama shehia tumefurahika sana kwa sababu vijana wetu watapata elimu mbadala na tutapata mambo mengi kutibika kwa kutumia saikolojia. Sisi kama ni shehia tumefurahika sana na tunaomba sana sana tuwapate vijana wetu, tuwalete katika kituo hichi wapate kuelekeza mambo mbalimbali kwa ajili ya maslahi ya maisha yao na taifa kwa ujumla.
Tumeshajihika na tumejifunza kitu kwa sababu tumepata kuongeza kitu, kugain kuhusu katika kuongezea katika malezi ya watoto wetu. Pia tumeona ni jinsi gani hatua mbalimbali za kulea kuanzia mtoto anapokuwa tumboni mpaka anapokuja duniani, vipi tufanye, vipi tushirikiane. Lakini kikubwa zaidi tumejifunza kwa kulea jukumu si la mtu mmoja, bali mtoto yani si wa mtu mmoja, mtoto ni wa wanawake wote. Unapomkuta mtoto ujue huyu ni wako, una haki ya kumlinda, una haki ya kumchunga, una haki ya kumuongoza.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.